Kwanza unajua mchakato wa katiba ulihusisha kwa mara ya kwanza katika nchi yetu tume ambayo ilizunguka nchi nzima, na sio tu ilizunguka kupata maoni ya wananchi hivi kwenye vikao, mikutano na njia mbalimbali, ilifanya vile vile iliandaa rasimu ikairudisha tena kwa wananchi. Kukaundwa mabaraza ya katiba kila wilaya yaliyokuwa na uwakilishi wa watu kutoka vijijini na mitaani. Kwa hiyo manake ni nini? Rasimu ile kwa sehemu kubwa ilizingatia maslahi ya kizazi kilichokuwepo wakati huo kilichotoa maoni na vizazi vijavyo vya Tanzania, ikiwemo vijana walioko sasa. Sasa kwa hiyo wanaotumia hoja kwamba kuna watu wamefikisha miaka 18 kati ya mwaka 2014 mchakato ulipokwama mpaka sasa mwaka 2026, kwa hiyo tuanze upya kukusanya maoni, kimsingi wana nia ya kuchelewesha mchakato. Ila kwa sababu hawataki kusema moja kwa moja tunataka kuchelewesha mchakato, hatuitaki katiba mpya, wanawasingizia vijana. Lakini ukweli ni kwamba kama swala ni kuwa accommodate vijana wapya, utakapotengeneza hiyo sheria ya kukwamua na kuendeleza mchakato wa katiba, hiyo sheria itaweka utaratibu ambao utaunda vyombo fulani fulani. Utaanzia rasimu ya Warioba na maoni yaliyokusanywa, alafu utaunda vyombo. Ukiviunda hivyo vyombo, maana hata rasimu ya Warioba nayo kuna maeneo yanahitaji kuboreshwa. Ndio maana kuliundwa bunge maalum wakati ule ili tuboreshe. Kilichoharibika tu ni kwamba badala ya kuboresha ikaenda kuvuruga. Kwa utakapounda chombo cha kuiboresha rasimu ya Warioba, unaweza ukazingatia kwenye hicho chombo kwamba ili kundi la vijana likapata uwakilishi mpana, ili kama kuna mawazo mapya yakatolewa wakati wa kuiboresha hiyo rasimu ya Warioba na kwa kurejea vitabu vya maoni ya wananchi. Kwa hiyo ili kundi jipya lililofikisha miaka 18 na kuendelea kuanzia 2014 kuna mpaka sasa halipaswi kabisa kutumika kama kisingizio cha ama kuanza upya mchakato wa katiba mpya au kuitupa pembeni rasimu ya Warioba ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba na kusema kwamba imepitwa na wakati. Marekani wameandika katiba tena kipindi cha vita, na wameanza kipindi cha vita, wamekamilisha mwisho wa vita miaka mingi sana, lakini katiba imeishi mpaka leo, kwa sababu katiba ikiandikwa vizuri inaweza kudumu kizazi hata kizazi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kwa sababu katiba iliandikwa miaka 200 iliyopita basi mawazo ya kizazi cha sasa hayajazingatiwa. Maana yake ni kwamba walioandika katiba miaka 200 iliyopita au miaka 50 iliyopita hawakuwa wamezingatia matakwa ya umma na hawakuwa wametazama mbali sana kuhusu mwelekeo wa nchi. Lakini mimi naamini kwamba rasimu ya Warioba iliandikwa 2013, 2014, lakini ilitazama mbele na ilitazama mbali. Kinachotakiwa tu ni kuiboresha, kuunda vyombo vya kuiboresha, na ukienda kwa mwelekeo huo katiba mpya itapatikana mapema sana. Kubwa lingine la watu kufahamu tu ni kwamba rasimu ya Warioba ilihusu katiba ya muungano ambao ni muundo wa muungano wa shirikisho la serikali tatu, shirikisho la Tanzania, alafu Tanganyika na Zanzibar. Rasimu ya Warioba tukienda kwa mwelekeo ule ni kwamba ikishapita rasimu ya Warioba bado kuna mchakato utahusika wa kutengeneza katiba ya Zanzibar, kuiboresha kuendana na mazingira ya katiba mpya ya muungano, lakini vile kutakuwa na mchakato wa kuendeleza kufuata katiba ya Tanganyika. Kwa utarudia vitabu vya maoni vilivyokusanywa na Warioba katika maeneo ambayo hayakuhusu muungano, lakini utapata maoni mapya vile vile. Hayo ya upya yafanyike kuhusu rasimu ya Tanganyika ambayo ilikuwa haijaandaliwa bado, lakini sio rasimu ya muungano ambayo tayari ipo na ilizingatia matakwa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo.